Dekano na paroko wetu Padre Antipas Shayo, Padre Paul Sinya, Padre mwenyekiti, viongozi halmashauri tendaji, viongozi wa kanda, viongozi wote, watawa, familia ya Mungu Kristo. Langu ni pongezi. Wakati hatujaanza ibada nilipata nafasi kupitia vitabu vya masakramenti. Ndio maana niliweza kujua waliobatizwa ni 1300 plus. Pia kipaimara kwa mwaka huu uliopita watu 600 waliopata kipaimara. Ndoa nazo zimebarikiwa, wagonjwa wametembelewa. Yote ni maendeleo makubwa ya kiroho na yamewezekana kwa sababu viongozi ninyi mmeshikana vizuri na baba paroko. Hongereni na asanteni sana kwa maendeleo hayo. Maendeleo ya kimwili, kigango chetu kinaendelea kule, ukumbi huu unaendelea kumeremeta. Najua mmechangia, najua tulichukua mkopo. Kubariki sana, mfanikiwe sana katika yote, na ukarimu huo uzae zaidi. Lakini pia katika swala zima la jengo la utawala kama nilivyosema, mmefanya vizuri sana, asanteni sana wapendwa. Lakini msichoke, tukija tena kuomba, hey, tuendelee tuweze kumaliza hilo, mengine yatulie. Na napoongea kuhusu jengo hili kupata Mkombozi Bank mkopo, nipende kuwakumbusha wote kutumia benki yetu ya Mkombozi jamani, Uwe mzalendo ndugu yangu, wewe kweli unapeleka benki nyingine unaacha Mkombozi kweli? Wewe mzalendo kweli? Benki ya Mkombozi ni ya kanisa, inatumika na kila mtu, lakini wenye hisa kubwa ni kanisa, na wengi ni hisa zenu kama mjui. Hata parokia hii ilichangia hisa, benki kaanza. Kwa hiyo unaposema ya kanisa maana ni yako. Sasa wewe benki yako alafu utumii wewe sawa sawa kweli? Basi naamini tutabadilika, tutaipenda Mkombozi na tutaitumia benki yetu. Namaliza sasa kusema asante tena kwa zawadi mlizonipa, asante kwa wote mliofika, na asante kwa kila mmoja kwa chochote ulichofanya ibada yetu ya leo ikapendeza, na Mwenyezi Mungu awabarikini sana. Tujipongeze, tujipongeze, tujipongeze sana. Lakini hamjampongeza paroko inavyotosha, haitoshi kabisa jamani. Paroko.